Yes, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John, hii ni Data Sports, hakika no bla bla. Karibu nikujuze kile ambacho kimetufikia kwenye klabu ya Young Africans. Ikumbukwe wanakwenda kucheza na Namungo bwana, masaa machache kutokea sasa kitapigwa kweli kweli, lakini bado kuna changamoto kwenye kikosi hicho cha wananchi. Takriban nyota wanne kama si watano watakosekana kwenye huo mchezo, na hao nyota bwana ni miongoni mwa wachezaji muhimu kweli kweli. Yupo Khalid Aucho, Ibrahim Abdullah Bacca, Shedrack Isaka Boka, lakini pia wapo wachezaji wengine watakwenda kuwasikia hapa. Cha kufanya, ungana na sisi sako kwa bako ili upate kitu kilichokuwa bora zaidi. Mimi na Geoffrey Mwamnyanyi tutakuletea uchambuzi unaohusu mchezo huo, lakini kubwa zaidi nyota ambao watakosekana. Brother Jeff, uko vizuri?
Namshukuru Mungu, silalamiki, sawia kabisa.
Mambo yanakwenda sawa sawa? Familia nyumbani, kila kitu kiko vizuri?
Mungu anaitunza. Naam.
Ni jambo jema la kumshukuru Mungu.
Ninyi
Mimi namshukuru Mungu, uzima upo pia, silalamiki.
ninyi,
Mimi na mwenzangu wote tuko vizuri.
aha, umejibu sasa vyema.
Sawa bala, nataka tutazame kidogo wachezaji ambao wataukosa mchezo huu.
Naam.
Wako mastaa wengi kweli kweli kwenye timu ya Yanga ambao watakosa mchezo wao dhidi ya Namungo. Yuko Khalid Aucho, lakini yuko pale Clement Walid Mzize, yuko Ibrahim Abdullah Bacca, Shedrack Isaka Boka ni baadhi ya wachezaji ambao watakosa mchezo wao dhidi ya Namungo. Na ikumbukwe Young Africans wameshapoteza michezo mitatu mfululizo kwa mashindano yote jumla, kwa maana ya ligi miwili, lakini kwenye ligi ya mabingwa pia wamepoteza mchezo mmoja. Mchezo huu pia wanakosa nyota hawa. Unadhani itaathiri kiasi gani kikosi cha Young Africans?
Kwanza ni isivyo bahati kwa Yanga wako kwenye kipindi kigumu.
Yes.
Kupoteza michezo mitatu kwenye mashindano mawili tofauti si jambo jepesi na wala halifurahishi kwa ukubwa wa klabu kama Young Africans ambao ni mabingwa watetezi wa ligi kuu.
Yeah.
Pili, unaangalia wachezaji ambao wanakosekana ni wachezaji wa namna gani.
Ndio.
Unaangalia ni wachezaji ambao wanaongezeka kama catalyst au ni wachezaji ambao wana act kama sehemu ya uti wa mgongo.
Yeah.
Utaona hivyo vitu vyote viwili vinaingia. Kuna wachezaji ambao ni sehemu ya uti wa mgongo kwa maana Khalid Aucho pamoja na Bacca, lakini ukienda kwa Shedrack Boka pamoja na Clement Mzize, hawa ni wachezaji ambao wanakuja kuact kama catalyst timu inapokuwa inacheza.
Yes. Ibrahim Abdullah Bacca, yeah. Yeah.
Mara kadhaa timu ya Yanga inaposhambulia ikiamua kutumia namna ya kuoverload upande mmoja, Shedrack Isiaka Boka amekuwa anafanya hiyo kazi.
Yes. Ndio.
Anaenda ana overload upande mmoja, then wana switch upande wa pili, wanaitafuta timu pinzani kwenye upande wa pili, wanawaadhibu. Na mara kadhaa wakati wa Gamondi alikuwa akijaribu kuoverload eneo ambalo anajua mpinzani wake ana nguvu.
Yeah.
Yaani kwa mfano kama fullback namba 3 wako ndio ana nguvu, basi ujue atampelekea pressure huko ili asisogee juu, timu yenu ibakie chini.
Yes.
And then akishamzuia kwenye hilo eneo, ana switch kwenye eneo ambalo mtakuwa hamna concentration nalo kuweza kuwafunga. Na muda mwingi Gamondi alikuwa anacheza na pembe tatu, kwa maana triangle kwenye eneo ambalo anaenda kuoverload.
Ndio.
Isivyo bahati pia Gamondi hayupo. Yuko mwalimu mpya ambaye huwezi bado kumzungumza kwamba ana mbinu nzuri kiasi gani au ni mbovu kiasi gani, kwa sababu ndio kwanza mapema amekabidhiwa timu na amecheza mchezo wake wa kwanza wa kimashindano, mchezo mkubwa dhidi ya Al Hilal.
Yes.
Ingawa unaweza ukazungumza tactically kwa baadhi ya vitu ambavyo alivifanya ukampa ukamwanalyze kama anastahili kupata alama chanya au alama hasi.
Yes.
Ukiniuliza mimi nitakwambia kwenye vitu alivyovifanya hakuwa amestahili alama chanya kwa sababu ya alivyopanga kikosi, kabadilisha mfumo kwa haraka. Unajua unapoingia kama mwalimu mgeni unahitaji muda wa kutosha kwa ajili ya kuweza kuelewa tabia mama za wachezaji. Hata kama umepewa taarifa na mikanda umeiangalia kwenye kazi yako kabla ya kuanza kuifanya, lakini sio rahisi kwa wachezaji kuadapt mfumo mpya kwenye mashindano makubwa kama ya ligi ya mabingwa barani Afrika, alafu unakosa sehemu ya mtu muhimu kama Khalid Aucho kwenye muhimili wa uti wa mgongo na bado ukaonekana kwamba unafanya jambo jema.
Ndio. Yes.
Unless otherwise angefanya hivyo, alafu angefanya selection ya wachezaji ambao watafanya kazi sawa sawa na ilikuwa anaifanya Khalid Aucho kwenye eneo la midfield.
Yeah.
Mashaka mengine alikuja alipokuwa anafanya mabadiliko, alipoanza kuanza kumtoa Pacome Zouzoua, na hata watu waliopiga kelele akaja akamtoa pia Maxi Mpia Nzengeli.
Nzengeli.
Mchezaji ambaye alikuwa anasimama kama catalyst pia na anaweza kuspeed up mashambulizi, anaweza kuiunganisha timu kutoka kwenye dimba la chini kwenda kwenye eneo la juu, na akiwaacha wachezaji ambao unasema hao walikuwa wameflop kwamba wasingeweza kuwa na mchezo bora zaidi kama Stephane Aziz Ki pamoja na Prince Dube au Nickson Kibabage ambaye alipoteza mpira mingi.
Ndio. Yeah. Yes.
Unajua watu wanatakiwa kujua mchezaji anapopoteza mpira maana yake unajishambulia, au ukiwa na mshambuliaji ambaye kila wakati ananaswa kwenye mtego wa kushambulia maana yake ujue anajishambulia.
Yes.
Yaani ukinaswa kwenye mtego wa kushambulia maana yake mpira wetu umekufa, anatakiwa tu waje kwetu. Hiyo ni tafsiri ya kiufundi kwenye mpango wa kimbinu. Kwa hiyo kama hawa wachezaji wanakosekana, Bacca pamoja na Khalid Aucho, maana lazima kuwe kuna shaking kwenye uti wa mgongo.
Ndio.
Na tumejaribu kuangalia siku za hivi karibuni, Gamondi aliwahi kumtumia Jonas Gerard Mkude kwa michezo miwili ya ligi ya mabingwa akicheza na Mamelodi Sundowns, lakini akamsogezea Max pamoja na Mudathiri kwenye ile eneo hapa chini, wakawa wanacheza very compact ili kutoruhusu maeneo ambayo Mkude wangepitwa kirahisi kuweza kupitika.
Ndio. Mudathir. Yeah. Okay.
Na Mamelodi wakalazimisha kutaka kupita pembeni, ambao pia akaweka watu wengine ambao walikuwa wanacheza kama ma fullback wa uongo kutokea kwenye mstari wa katikati. So akafanikiwa kucheza kwa usahihi kwenye michezo yote miwili, lakini kwenye mchezo dhidi ya Al Hilal kwa mwalimu mpya wa Young Africans, unaona kulikuwa kuna changamoto ya namna gani anakifahamu kikosi. Yes, unaweza ukamtetea kidogo kwamba ni mwalimu mpya hawajui wachezaji, lakini swali la msingi itakuwa kama hawajui wachezaji, kwa nini ubadilisha haraka haraka kwa kiwango hicho? Kwa hiyo ni jambo jingine, lakini pia yale yalikuwa ni mashindano yako ya kwanza makubwa kwenye ligi ya mabingwa.
Yeah.
So challenge iko hapo. Sasa unapomkosa pia Clement Mzize pamoja na Chadrack Boka ambao kwenye eneo la mashambulizi ukiwaangalia wanatumika kwenye pande mbili zote ambazo zina operate kwenye nguvu kubwa, kwa sababu wana speed pamoja na kucheza mipira ambayo wanaweza kutengeneza nafasi za wengine kufunga magoli upande wa kulia na kushoto.
Ndio.
Maana yake ni kwamba pia unaikosa kasi ya timu kwenye maeneo ya pembeni, unless otherwise uanze kutegemea wachezaji wengine, kwa mfano kama kina Chama waende pembeni ambao pia hawana kasi. Labda umsogeze Dennis Nkane ambaye kidogo ana kasi, lakini ndio sio pengine chaguo la kwanza la mwalimu kwa sehemu kubwa.
Ndio.
Yao Atola Kwasi bado unamwona na struggle na match fitness, ulimuona kwenye mechi dhidi ya Al Hilal anaanguka mwenyewe kwenye nyakati ambazo anapewa mipira. Ile sio bahati mbaya, ile ni matokeo ya kutokuwa fiti bado, na nafikiri anahitaji muda kwa ajili ya kurudi kwa sababu ametoka kwenye majeraha kwa sehemu kubwa.
Ndio.
Kibwana Shomari anajaribu kulazimishwa kucheza lakini hajacheza pia muda mrefu. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo unaona kama anakwenda kuathiri plan ya mwalimu tactically, hata kama wanacheza na timu ya Namungo. Ingawa pia kwa timu ambayo anacheza nayo Namungo, unajua Namungo ni timu ambayo imesajili wachezaji waliokomaa, lakini na wenyewe wanahangaika kwenye nishati kucheza dakika 90.
Yeah.
Namungo wanaye Sola Bemba, Juma Shaban.
Yes.
Namungo anaye Rasto Nyoni kwenye eneo la ulinzi.
Ndio.
Namungo wanaye Medi Kagere kwenye eneo la ushambuliaji. Namungo anaye Frank Domayo Chumvi kwenye eneo la midfield.
La midfield, yes.
Namungo anaye wanao wachezaji wengi ambao wanasema nishati yao kidogo imeshuka. Unaweza ukategemea zaidi kutoka kwa mtu kama Kabunda, unaweza ukategemea unaweza kutegemea kutoka kwa mtu kama Alifa Nyenye, unaweza kutegemea kwa mtu kama Jacob Masawe, anaweza akakupa kitu kwenye eneo hilo la kuspeed.
Yes.
Lakini wengine bado unakuta wanasahau, ingawa wanaweza kucheza bado kwa kasi, lakini sio kwenye kiwango hicho.
Yes.
Sasa ukijumlisha na hali ya fatigue ya michezo ya wachezaji wa Young Africans ambao wanaipitia, inawezekana ikawa ni mechi ambayo inahitaji zaidi utulivu wa kiakili kuliko kufikiria kuwa na tension kuweza kucheza na kupata matokeo. Mimi naiona ni mechi ambayo Yanga watapaswa kusaidiwa sana na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja mmoja.
Mmoja.
Mchezaji kama kina Pacome Zouzoua anaweza akawa ndio msaada au muhimili mkubwa wa Young Africans.
Okay. Okay.
Na kama mwalimu atamtumia Jean Othos Baleke, basi inaweza kawa ni surprise kwa safu ya ushambuliaji ya ulinzi ya Namungo. Na kwangu mimi ukimweka Baleke atakuwa na impact kubwa zaidi kwa sababu ya aina ya walinzi waliopo kwenye klabu ya Namungo kuliko kulazimisha wachezaji ambao kidogo sasa wanacheza kwenye tension kama Prince Mpumelelo Dube.
Dube.
So ni mechi ambayo iko very tricky kwa sababu inahitaji zaidi utulivu wa kiakili ndio uweze kupata matokeo ushindi. Vinginevyo inaweza kukuchallenge tena kwenye hatua zinazofuata.
Ndio, mwalimu amekuja muda mchache sana, amekutana na joto kwenye ligi ya mabingwa na kwenda pia kwenye ligi kuu, huku Yanga ashakutana na joto mara mbili. Yeye bado hajakutana na hili joto. Unadhani kwa haraka haraka, umezungumza ugeni wa mwalimu na kuto kukifahamu kikosi vizuri, nini kifanyike ili Young Africans huenda sasa atakafufue matumaini mapya kwa wanachama na mashabiki ambao kama wanaona kuna kitu hakiko sawa kwenye timu yao?
Nafikiri Mwalimu Ramovic anatakiwa kurudi katika default mode.
Okay.
Default mode maana yake ni kwamba bado anatakiwa kurudisha kikosi ambacho anacheza chini ya Gamondi katika muundo na katika formation, alafu aweke mbinu zake yeye katika hilo, kwa sababu akijaribu kubadilisha mfumo, wachezaji wa Yanga wana, kwa mfano kwenye eneo la midfield, Yanga hawana kiungo mkabaji.
Ndio. Yes.
Ukijaribu kucheza na wachezaji ambao wanataka kuweka kama double pivot lakini hawana sifa kubaki kwenye lile eneo na ukalazimisha, maana yake unataka kuifanya timu hiyo tupu kwenye eneo la katikati.
Yes.
Na Namungo, moja kati ya kitu ambacho wako vizuri sana ni transition, kwa maana ya kutoka kwenye eneo la katikati kwenda kwenye goli la timu pinzani.
Kwenye yes.
Sasa akifanya hivyo, maana yake Yanga wakiwa wamenogewa kushambulia juu wanaweza kujikuta wanapata matatizo. Nafikiri wanahitaji kubakia kwenye hilo eneo katika discipline ya default mode ya mwanzoni. Lakini cha pili, wachezaji wa Yanga wana struggle na nishati, sio? Atapaswa kugawa nyakati za kucheza na nyakati za kuzuia ili aweze kufanikiwa. Dakika ziko 90, vipindi viko viwili, dakika 45 45. Huwa tunagawa kwenye coaching vipindi vitatu ndani ya kipindi kimoja.
Kimoja.
Ya dakika 45 unazigawa kwa tatu, unapata dakika 15 15 15. Awafanya wachezaji waweze kucheza dakika 15 kwa spidi, 15 wapumzike, 15 wacheze. 15 wacheze, 15 wapumzike, 15 wacheze, ili kutengeneza regaining ya nishati kwenye miili yao, at least waweze kuoperate kwa dakika 90. Lakini wakisema kwa mfano wanafungua booster kwa dakika labda 60, wanaweza kujikuta dakika 70 au dakika 60 hiyo wanajikuta wamefanyaje? Wameshuka.
Wamechoka.
Unless otherwise wakifungua booster hivyo, wao wameshafanikiwa kufunga magoli mawili mpaka matatu kwa ajili ya kuua mchezo. Ukishindwa kufanya hivyo, maana yake ni kwamba utaingia kwenye matatizo, sababu kuna watu pia watainuka na kuja kukushambulia.
Ndio. Bana, kuna kitu hapa lakini nitakuuliza baada ya kumaliza kipindi.
Karibu.
Nikumbushe nikuulize vizuri. Young Africans hii majibu utanipa baada. Nakuuliza swali hapa lakini utanipa baada au majibu yake pia unaweza ukanipa hapa hapa.
Sawa, kama linajibika.
Young Africans hii ambayo ilikuwa inasifika sana. Unaelewa vizuri kwamba wako physical mno. Young Africans kwenye energy iko ya kutosha. Unaelewa vizuri, wanaweza wakacheza hata mechi mbili pasio na shida yoyote ile. Leo hii ndiyo Young Africans ambayo inapigwa kelele kwamba fitness yake imeshuka, iko chini. Nini kilichobadilika? Kwa sababu mwalimu wa fitness ni yule yule. Unaelewa vizuri eh? Yanga hii ni ile ile.
Ni Yanga ikuwe nauliza utaifungaje?
Yanga hii ambayo ilikuwa unaulizwa utaifungaje? Ama ndio zile starehe labda siku mbili tatu zilizovuma hapa kati zimebadilisha kila kitu.
Hapana, hapana. Kama unakumbuka tuliwahi kufanya kipindi hapa Cisco, nikakwambia mimi bado sio muumini wa hali ya inayoendelea, na nikakwambia mimi nitaendelea kukubali kujifunza kitu kipya kwenye sayansi ya michezo, kwa sababu sayansi ya michezo ambayo mimi nimeisoma hainielezi hivyo.
Yeah.
Hainielezi kwamba timu inaweza kacheza msimu mitatu mfululizo kwa intensity ya hali ya juu na bado physiological system ikabakia kuwa na nishati ile ile, kwa maana ya misuli ikapewa energy kutoka kwenye glycogen stores, vijichumba vya nishati ambayo kutoka kwenye misuli, kwenye peripheral system. Ukiamini kwenye peripheral, kwenye mfumo wa misuli kwenye mwili wake.
Ndio.
Ukiniuliza ilikuwa inawezekanaje, ndio kitu ambacho mimi nilikuwa nakishangaa. Tulikuwa kwenye kipindi cha U Live siku moja pale hapo Azam, upande wa redio, tukamuuliza Kamwe. Sasa nilimwambia mimi bado nitaendelea kujifunza. Tulikuwa na Musa Kawambu. Nikamwambia mimi nitaendelea kujifunza kwa sababu mimi bado naamini kwenye sayansi ya michezo.
Yes.
Hilo jambo sio limeanza kwa Yanga peke yake. Limewakuta Bayern Munich, unaona sasa hivi wana struggle.
Yeah.
Limewakuta Liverpool wakati wamechukua mataji mfululizo.
Liverpool ya moto ile.
Sasa hivi inawatesa Man City, unaona wanahangaika na wenyewe.
Yes.
Wanacheza dakika zao 50, 60, shughuli imeisha.
Imekwisha.
Watu wakianza kuja wanakuja wanarudisha, wanapiga. Feyenoord wamesawazisha magoli yote matatu.
Yes.
Na ingekuwa wakati huo zamani unasema kama Man City anaongoza kwa magoli matatu, unajua unategemea labda 7, 6 zingeendelea.
Ni kweli.
Lakini watu wanarudi wanaweka kambani, maisha yanaendelea. Kwa nini?
Yeah.
Kwa sababu unaweza kumuonea sana Pep Guardiola kwamba imekuja, lakini anahitaji kufanya reshuffle ya kikosi kwa sababu sayansi ya michezo inakukatalia. Kama wangetaka kuwa na nishati kwenye kipindi pia cha msimu wa 4 na misimu mingine, walitakiwa kufanya usajili ambao utakuwa na direct replacement kwenye eneo la class na nishati kwa wachezaji ambao nishati yao inafanyaje? Inashuka.
Imeshuka.
Nje hapo hauwezi. Simba walichukua misimu minne mfululizo. Baada ya hapo kina Luis Miquissone pamoja na Chama wakafanyaje? Wakaondoka.
Wakaondoka.
Wakaamini kwamba wakiwarudisha timu inarudi kwenye standard ambayo inafanyaje, inahitajika. Isivyo bado wakakuta Yanga wamesha raise standard, lakini vile vile pia wakachukua wachezaji ambao walikuwa wameshafika mwisho kwenye hilo eneo, wakarudi kuwatumia, wakajikuta wana struggle. Wamewaondoa saizi, safari yao inaenda kukua polepole. Hawajafikia kwenye ubora wa timu kwamba unasema hii ni timu ambayo iko competent, inashindana kwenye kila kitu bado, lakini at least unaona ile nishati ya wachezaji kucheza na kunyang'anya mpira, kucheza dakika 90 inafanyaje, inapatikana. Lakini leo nikikuuliza swali, Jonas Mkude alisajiliwa kwa sababu gani Young Africans?
Akasaidiana na Khalid Aucho?
Khalid Aucho hayupo, hachezi. Mkude anakupa kitu ambacho Aucho alikuwa anakupa.
Hapana.
Unanielewa eh? Mchezaji pekee ambaye walimsajili Yanga wanasema huyu anakupa nishati ni Duke Abuya.
Abuya.
The rest wanacheza vile vile kama wengine wanavyocheza. Chama anaweza kucheza kama tu anavyocheza Aziz Ki. Sijui Shedrack Boka atakupa kama alivyokuwa anacheza Joyce Lomalisa.
Yes.
Yeye alichoongezeka ni spidi, lakini utulivu, composure Joyce Lomalisa ni bora zaidi kuliko Shedrack Boka.
Shadraki Isaka Boka.
Kwa hiyo wanahangaikia kwenye hilo eneo. Watamlaumu sana mwalimu, watafukuza pengine makocha, lakini ukweli ni kwamba wanapaswa kwenda kwenye dirisha dogo la usajili na kuleta wachezaji ambao watakuwa ni direct replacement kwenye eneo la nishati pamoja na eneo la class. Nje ya hapo watawalaumu wachezaji. Hao ni binadamu, yaani hao sio magurudumu kwamba ukiweka oili ukawasha mashine vitu vinafanyaje? Vinazunguka.
Vinazunguka.
Hamna. Unahitaji kupumzika, unahitaji ku regain nishati yako alafu urudi kwenye ubora wako.
Ndio. Okay.
Nje ya hapo ukilazimisha unajiua kabisa. Kwa hiyo wala sio kwamba eti kuna kitu kigeni sana, bado ni swala tu la utaratibu wa kisayansi kwamba hivyo ndivyo inavyopaswa kuwa na ndivyo ilivyo. Sio wao wa kwanza wala hawatakuwa wa mwisho.
Sawa, Young Africans wa kwanza na wala hawatakuwa wa mwisho kwa hiki ambacho kinaendelea kukosa nishati kwenye timu yao. Geoffrey Mwamnyenye amezungumza mengi na mazuri, na mimi sina la ziada. Nyuma ya kamera amesimama Odon Nuru. Itoshe tu kukuambia kwamba salia na Mwenyezi Mungu utatimiza ndoto. Kwa heri.